Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Anbiya, tunaondokea aya nambari 36. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa. Wa idha ra'aka, na wakati wanapokuona we Muhammad, alladhina kafaru, wale waliokufuru, yani washirikina Makuraishi, wanapokuona, in yattakhidhunaka, hawana wanachokufanyia wewe, illa huzwa, isipokuwa wanakufanyia istihzai. Istihzai yenyewe kwa ajili ya kuwapa mori watu wao kukuchukia. Huwa wanawambia wale watu wao, ahadha alladhi, kama hamuelewi, huyu ndiye ambaye yadhkuru alihatakum, anayewataja vibaya waungu wenu ni huyo. Lengo lao kwa kufanya hivyo kwa ajili ya kuwapa hamasa vijana wao wamchukie, kama kuna baya la kufanya wamfanyie. Wao wana waungu wao. Sasa wanapopita wakamuona, basi wale makafiri huambia watu wao, jamani, huyo ndiye ambaye anakutajieni waungu wenu vibaya, au huyo ndiye anayekutukanieni waungu wenu. Sasa kwa mfano shekhe, wewe unapita unaambiwa kwa mfano, bwana huyu kijana ndo anakutukania mzee wako kwa mfano. Nafikiri ukiambiwa hivyo labda awe bamsa, lakini kama yuko hivi hivi tu, basi unaweza ukamfanyia kitu kibaya, kwamba ukiambiwa huyu ndiye anayekutukania baba yako, huyu ndo anakutukania mama yako. Sasa wao wanamwambia vijana wao, huyo ndiye ambaye anakutajieni vibaya waungu wenu. Ahadha alladhi, hivi eti huyu ndiye ambaye yadhkuru alihatakum, anakutajieni vibaya waungu wenu. Wahum, na wao pamoja na kufanya istihzai hiyo, bidhikri rahmani, kwa kumtaja mwingi wa rehma, hum kafiruna, wao wanakufuru, hawataki kabisa, wanakataa. Wa idha raaka alladhina kafaru, wakati wanapokuona we Muhammadi, alladhina kafaru, wale waliokufuru, wanapokuona husema in yattakhidhunaka, hawana wanachokufanyia wewe, illa huzwa, isipokuwa wanakufanyia istihzai. Huambiana hivi, ahadha alladhi, huyu ndiye ambaye yadhkuru alihatakum, anayekutajieni waungu wenu vibaya ni huyo kijana apitaye. Wahum, hali ya kuwa wao wenyewe, bidhikri rahmani, kwa kumtaja mwingi wa rehma, hum kafiruna, wao wanakataa, hawataki mwingi wa rehma. Wa idha raaka ayuha rasul, wakati wanapokuona ewe mtume, haulai almushrikuna, hawa makafiri, la yattakhidhunaka, hawana wanachokufanyia wewe, illa sihiria, isipokuwa wanakufanyia istihzai, hukudhalilisha tu. Lengo lao munafirina atba'ahum, kuwakimbiza wale wafuasi wao, biqaulihim, kwa kusema maneno yao, ahadha huwa alladhi, hivi huyu si ndio yule ambaye yasubu alihatakum, ambaye anakutukanieni waungu wenu.
Allati taabudunaha, ambao nyinyi mwawaabudu. Huyu ndio anawatukana. Wa hum ma'a sukhriyati bika, na wao pamoja na kukufanyia istihizai hiyo wewe, jahiduna, wanapinga bima anzala Allahu alaihim, wanayapinga yale aliyoteremsha Allah juu yao, min alqur'ani, katika Qur'ani, wa bima a'tahum, na pia wanapinga yale waliopewa na Allah, minan ni'ami, katika neema, wao kafiruna, zote hizo wanazikufuru na kukataa kabisa. Kwa hiyo fahum, wao aula bil aibi, wao ndio walistahiki zaidi kutiwa aibu. Kwa nini? Lijamiihim kulla sui, kwa sababu wao wamekusanya kila ubaya wanao wao. Hawakupaswa kumtia aibu Muhammad eti huyo jamaa ndio ambaye anatukana. Hakupaswa Muhammad kutiwa aibu, wao ndio walipaswa kutiwa aibu. Wa idha raaka, wakati wanapokuona, ayuha rasulu, ewe mtume, haulai almushrikuna, hawa makafiri, la yattakhidhunaka, hawana wanachokufanyia wewe, illa sukhriya, isipokuwa maskhara, kukufanyia istidhai na kukudhalilisha. Wanafanya hivyo munafirina, lengo lao ni kuwakimbiza, kuwachukiza, munafirina, kuwapa chuki zaidi, atbaahum, wafuasi wao, biqaulihim, kwa kutumia maneno yao, ahadha, huyu, ahadha, hivi huyu si ndiye yule, huwa alladhi, ambaye yasubu alihatakum, ambaye anakutukanieni waungu wenu, allati taabudunaha, ambao nyinyi mwawaabudu, si ndiye huyu anayewatukana ambao anajifanyia mtume. Wahum, na wao, maasuhuriyati bika, pamoja na kukufanyia wewe istihzai hizo, jahiduna bima, wanapinga bima anzala Allahu, kuyapinga yale aliyoteremsha Allah alaihim, juu yao, min alqurani, kutokana na Qurani, wa bima atahum, na kutokana na yale waliopewa na Allah, minan ni'ami, katika neema, kafiruna, wanazikataa. Fahum, kwa maana hiyo, aula bilaibi, wao ndio walistahiki zaidi kutiwa aibu. Kwa nini? Lijamiihim kulla suin, kwa sababu ya kukusanya kwao kila uovu wamekusanya wanao wao. Khuliqa linsanu min ajali, ameumbwa mwanadamu kuwa ni mwenye pupa, mpenda haraka haraka. Makafiri walipofika wakati wakawa wanampadhiki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawapa shida na wao jeuri imekuwa kubwa. Basi Waislamu walifikia wakati wakawa wanamuona Allah, kwa nini hawaadhibu? Na ndivyo tulivyo. Wewe ukimuona mtu akupinga sana, ufika pala mpaka wamchukia, basi hutaki umuone, wataka taimu hiyo hiyo tu Allah amshushie kitu, basi mambo yaishe. Kwa hiyo na masahaba radhiallahu anhu, pamoja na kule kukufuru kwa Makuraishi, walifikia wakati wakaona huyu Allah afanya nini, hawaadhibu hawa. Ndio Allah akasema khuliqal insanu min ajal, mwanadamu kaumbwa ni mwenye pupa. Allah hayuko hivyo, Allah hana presha. Binadamu tumeumbwa tuna presha. Mtu akishakutia presha, basi unataka we pale pale umlipize, uone mtu unavyomuona apate shida. Allah hana pupa, anakufuriwa, anapingwa, ananeemesha bado yeye. Yule yule anayemkufuru na kumkataa yeye bado anampa neema, hana haraka tena, anampururia na kumhurumia kwamba wewe hujanijua tu mimi. Kwa hiyo anapururia, hana haraka kwamba yawezekana kuna siku akakumbuka mtu akajua mwelekeo wake na akatubia. Ndio Allah alivyo, hana haraka. Lakini binadamu tumeumbwa tunapupa, twapenda haraka haraka, mambo yaende haraka haraka. Haiko hivyo. Na ndiyo maana hata kuumbwa kwetu sisi wenyewe hatukuumbwa haraka haraka. Yote ni mafunzo kwamba twafunzwa tusipende haraka haraka. Hatukuzaliwa tu sisi tukaanza kusimama, tofauti na viumbe wengine. Ng'ombe kazaliwa siku ile ile, alipotupwa tu chini, karambwarambwa kidogo na mama yake, kanyanyuka tayari anapiga mambio, anajua ziwa iko wapi ya kunyonya, anakamata ananyonya, na ikiwa haitoki anapiga ngumi.
Lakini sisi tumeumbwa hata ziwa ya kunyonya wewe hujui wapi pa kunyonya, mpaka ushikiliwe ziwa, na hilo ziwa ushikiliwe pia na kukamuliwa pia ukamuliwe. Miezi kadhaa yapita, unakwenda kidogo kidogo mpaka unafahamu jambo, mpaka unaweza hili, mpaka unaweza kutambaa, mpaka unaweza kusimama, mpaka unaweza kukimbia. Ni hatua kwa hatua, si kwamba yote yamekuja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo si vizuri. Khulikal insanu min ajal, hii ni tabia mwanadamu kaumbwa, lakini si maana yake uiendekeze. Khulikal insanu min ajal, ameumbwa mwanadamu ni mwenye pupa, kutaka mambo haraka haraka. Haina haja ya haraka. Saurikum ayati, Allah anasema nitakuonyesheni adhabu yangu, nitakuonyesheni miujiza yangu kwa hawa wanaokufuru. Mtaona, wala haitaki haraka. Fala tastajiluni, msiniharakishe. Lete lete, sitaki kuharakishwa mimi. Khulikal insanu min ajalin, ameumbwa mwanadamu ni mwenye kupenda pupa, kuharakisha mambo. Saurikum ayati, nitakuonyesheni miujiza yangu, kwa maana adhabu yangu nitakavyo mtaona, lakini hakuna haraka. Fala tastajiluni, msiniharakishe. Tubi al-insanu, ameumbwa mwanadamu ala al-ajala, kupenda pupa. Fahuwa, mwanadamu yastajilu al-ashyaa, huyakimbiliza mambo kabla uquiha, kabla ya kufikia muda wake wa kutokea, hutaka yatokee tu. Wa min dhalika, na katika hayo mapupa, istijalu almushrikina, ni kule kuharakisha makafiri la adhabi, na wao wanaharakisha adhabu, kwamba Muhammad anawaambia sallama kwamba bwana mtaadhibiwa, kutakuja, tuletee basi tuone. Wanaomba tuletee, wanataka haraka. Miongoni mwa pupa istijalu almushrikina liladhabi ni kule kutaka haraka haraka makafiri waletewe adhabu. Saurikum, nitakuonyesheni ayuha almustajiluna, enyi mwenye kuharakisha la adhabi, adhabi yangu. Mastajaltumuhum, nitakuonyesheni kile mnachokiharakisha minhu, katika hicho. Fala tatlubu tajiluhu, musitake kabisa kuharakishwa jambo hilo, lipo tu. Tubi al-insanu, ameumbwa mwanadamu ala al-ajalati, juu ya pupa. Ajala, pupa. Fahuwa, yeye mwanadamu, yastajilu al-ashyaa, huyakimbiliza mambo kabla uquiha, kabla ya kutokea kwake, haujafikia muda, hutaka yaje kabla ya muda. Wa min dhalika, na miongoni mwa pupa, istijalu almushrikina, ni kule kuharakisha makafiri au kuomba makafiri liladhabi, kuiomba adhabu wakati muda wake haujafika. Saurikum ayuha almustajiluna, basi nitakuonyesheni enyi mwenye kukimbiliza, mwenye kutaka kuharakishiwa, liadhabi, mnaotaka muharakishiwe adhabu yangu, mutaona mastajaltumuhu minhu, hicho mnachokiharakisha katika hicho mtakiona. Fala tatlubu tajilahu, msitake kuharakishwa hilo jambo kabisa. Wayakuluna, na husema katika kuharakisha kwao, mata hadha alwa'du, itakuwa lini ahadi? Mbona tuahidiwa tu, sijui mtakufa, mtafufuliwa, sijui kuna pepo, kuna moto, kuna hivi na hivi na hivi, kuna adhabu. Lini? Mata hadha alwa'du, itakuwa lini hii ahadi? In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi Waislamu mnachokisema ni kweli, eti kuna kufa na kufufuliwa na kutadhibiwa na hivi na hivi, lini itakuwa hiyo siku? Wayakuluna, na wanasema mata hadha alwa'du, itakuwa lini hii ahadi? Mbona haiji? Kila siku tuambiwa tu, tunavyoona sie watu wanakufa wala hatuwaoni kurudi, lakini wanakuja wengine kila siku, ni hivyo hivyo. In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnachokisema kwamba kuna kufa na kufufuliwa na kuadhibiwa na wengine kutiwa peponi ni kweli, lini? Wayakulu alkufaru wanasema makafiri, almunkiruna lilba'th, wale wenye kukataa kufufuliwa, Tena wanasema ala wajhi istijali, katika njia ya kuharakisha. Mata yakunu, mbona haiji, lini itakuwa? Ma taidunana bihi, yale ambayo mnatutishia nayo amani sisi, lini, mbona hayaji? Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, min alba'thi, kutokana kufufuliwa, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wa kweli, fi ma tad'unahu, katika hicho mnachodai, min wuquihi, katikana kutokana na kutokea kwake, ni lini? Wayakulu alkufaru, wanasema makafiri, almunkiruna lilba'thi, wale wenye kukataa kufufuliwa, ala wajhi istijali, wanayasema hayo kwa njia ya kuharakisha, kuona kwamba mbona hayaji. Mata yakunu, wakati gani yatakuwa? Mataidunana, yale mnayotutishia amani sisi, bihi, kwamba mtaadhibiwa nyinyi, mtafufuliwa nyinyi, lini? Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu. Min alba'thi, kutokana na kufufuliwa, tunaona hatuoni kufufuliwa watu. In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wa kweli, fi ma tadaunahu, katika hayo mnayoyadai, min uquihi, kwamba yatatokea, mbona hatuyaoni, yatakuwa lini? Allah akajibu sema, lau ya'lamu alladhina kafaru, lau wengekuwa wanajua hawa waliokufuru wasingeomba hilo jambo, kwa sababu siku litakapotokea, hina, wakati ambao likitokea, la yakufuna an ujuhihim, hawataweza kujikinga nyuso zao nara na moto, kuzuia hiyo kitu hawataweza. Kwa hiyo kwa sababu hawajui ndio wanaomba tu, lini lini, mbona hatuoni, tuletee. Lau ya'lamu alladhina kafaru, lau wengejua wale waliokufuru. Ikija lau siku zote kunatakiwa jawabu ya lau, na mara nyingi jawabu ya lau inakuwa mahdhufu, huondoshwa. Sawa eh? Ukisema lau kama ungenifanyia kitu fulani, basi kuna jawabu, ingekuwa kitu fulani. Na hapa Allah anasema lau ya'lamu alladhina kafaru, lau wengejua wale waliokufuru, ingekuwaje? Maanake wasingeomba hayo mambo. Sasa na kule lau taalamuna ilma liyakini, lau mungekuwa mnajua kwa elimu ya yakini 100% ingekuwaje? Maanake msingefanya hivyo, lakini kwa sababu mjui mnafanya. Lau ya'lamu alladhina kafaru, lau wengejua waliokufuru, basi wasingeomba adhabu. Kwa sababu gani? Hina, wakati itakapokuja, la yakufuna, hawataweza kujizuia, hawataweza kujikinga, an ujuhihim, kutokana na nyuso zao, nara, hawataweza kujikinga na huo moto. Wala an dhuhurihim, wala hawataweza kujikinga na migongo yao pia. Wala hum yunsaruna, na wala hawatanusuriwa. Wengejua hayo wasingeomba. We kama unajua kwamba kuna adhabu, mateso yatakuja, na yakija hayo hutoweza kujikinga nayo wala hutompata wa kukusaidia, huwezi ukaomba hicho kitu kije. Lau ya'lamu alladhina kafaru, lau wengejua waliokufuru wasingeomba. Hina la yakufuna, wakati ambao ikija adhabu hawataweza an wujuhi, kujikinga na nyuso zao mnara na moto, wala an dhuhurihim, wala hawataweza kujiepusha na mbavu na migongo yao, wala hum yunsaruna, na wala hawataweza kunusuriwa. Lau ya'lamu haulai alkufar, lau wengejua hawa makafiri, almunkiruna lilba'thi, wenye kukataa kufufuliwa, hina la yarudduna nara, wakati ambapo hawataweza kuuzuia moto, an wujuhihim, kutokana na nyuso zao, wala an dhuhurihim, wala kutokana na migongo yao, wa alla nasira, na kwamba hawatopata mnusuruji, yansuruhum, ya kuwanusuru, bidaf'i ladhabi, kwa kuepushwa na adhabu, anhum, wao, Lau tayakkanu dhalika, lau wengeliyakinisha hilo, lamastajalu aladhaba, basi wasingeharakisha kuiomba adhabu haraka, wasingeomba. Lau ya'lamu haulai alkufar, lau wengejua hawa makafiri, almunkiruna lilba'thi, ambao wanakanusha kufufuliwa, hina la yarudduna an-nara, wakati ambapo hawataweza kuuzuia moto, an ujuhihim, kutokana na nyuso zao, wala an dhuhurihim, wala kutokana na migongo yao, wa alla nasira, na kwamba hawatopata mnusuruji, yansuruhum, ya kuwanusuru, bidafi aladhabi, kwa kuwakinga na adhabu, anhum, wao. Lau tayakkanu dhalika, basi wengeliyakinisha hilo, lamastajalu aladhaba, wasinge iharakisha adhabu wakaomba lini lini tuletee tule, wasingefanya hivyo. Bal taatihim baghtata, adhabu haitajwi kwamba siku gani, kama wanavyotaka waambiwe siku gani, Jumamosi basi au Jumapili. Bal taatihim baghtata, bali adhabu ikija inawajia ghafla, haileti salamu. Bal taatihim baghtata, bali adhabu inawajia ghafla, na itapowajia fatabahatuhum, watapigwa na butwaa, itawabutwaisha, itawashangalisha. Mtu anapigwa na mshangao, asijue pa kufanya, asijue pa kwenda. Ndiyo kule katika Suratul Qiyama Allah anasema watasema aina almafar, wapi pa kukimbilia? Si ukiomba kila siku wewe halafu unasema pa kukimbilia, kimbia tu. Bal taatihim baghtata, bali adhabu itawajia kwa ghafla. Fatabahatuhum, na itawapigisha mshangao. Kwa lugha ya sasa wanasema itawapagawisha, au sio? Kupagawa, si ndio jamani? Au tofauti kupagawa na nini? Kushangaa, eh? Butwa, eh? Yani ile unashangaa tu, hujui la kufanya. Itakapokuja ghafla, fatabahatuhum, basi watapigwa na butwa wao. Fala yastati'una raddaha, hawataweza kuizuia. Wala hum yundharuna, wala hawatasubiriwa hata muda mdogo, kwamba subiri kidogo. Hakuna kusubiriwa, ni adhabu kwenda mbele. Bal taatihim baghtata, lakini adhabu itawajia ghafla. Fatabahatuhum, itawapigisha butwa, watashangaa, watapigwa na mshangao mkubwa. Fala yastati'una raddaha, hawataweza kuizuia adhabu hiyo. Wala hum yundharuna, wala hawatasubiriwa hata kwa muda mdogo, kupata mapumziko hakuna. La taatihim hadhihi naru, hautawajia moto huu, allati yuadhabuna, ambao wataadhibiwa biha, kwa moto huo. Hautawajia an ilmin minhum, kutokana na ujuzi kwamba wajue kesho tena saa ngapi. Haitakuja kutokana na ilmin minhum, na ujuzi wanaojua wao. Bal taatihim, bali itawajia fajaa, ghafla. Fala yaqdiruna ala raddiha, hawataweza kuizuia anhum, adhabu hiyo kutokana na wao. Wala hum yuakharuna, wala hawatacheleweshewa. Hatta yatubu, hawatacheleweshewa ili wapate muda wa kutubia. Fatanalahumur rahma, ili wapate huruma wahurumiwe, hawatapata muda wa kutubia. Walamma ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kwa vile amepambana Mtume rehma na amani juu yake, min istihzai qaumihi, kapambana sana kutokana na istihzai za watu wake, wamemfanyia sana istihzai qaumihi bihi wa takdhibihim lahu, na kumkadhibisha wao, kumkadhibisha Mtume. Basi sasa kinachofuata, sallahu Allahu, analiwazwa na Allah biqaulihi, kwa kusema la ta'tihim hadhihi an-naru, hautawajia moto huu, allati yuadhabuna biha, ambao wataadhibiwa kwa moto huo, hautakuja an ilmin minhum, wakiwa wenyewe wanajua kwamba leo inakuja au kesho, kesho kutwa. Bal, lakini taatihim fajaa, itawajia kwa ghafla. Taatihim fajaa, itawajia ghafla. Fala yakdiruna ala raddiha, hawataweza kuuzuia anhum wao, wala hum, wala wao yuakharuna, hawatacheleweshewa huo moto, hata yatubu, ili wapate kutubia, fatanaluhum rahma, ili wapate rehma, wapate huruma, hawatopewa muda huo. Walamma ana rasulullahi, na kwa vile alikutana Mtume sallallahu alaihi wasallam min istihzai qaumihi, kutokana na istihzai za watu wake, bihi, kwa jambo hilo, watakdhibihim lahu, na kukadhibisha kwao, kumkadhibisha Mtume, sallahu Allahu biqaulihi, Allah anamliwaza mtume wake kwa kusema, walakad istuhzia birusuli, Muhammad, wewe sio kioja kukadhibishwa na kufanya istihzai, si wa kwanza wewe, si ajabu. Walakad istuhzia, kwa hakika walifanyiwa istihzai, birusuli, mitume wengi tu, min qablika, waliopita kabla yako, wewe si wa mwanzo, au ni kazi yao hiyo. Fahaka billadhina sakhiru, lakini ikawathibitikia wale waliofanya istihzai, minhu, miongoni mwao, yakawathibitikia makanu bihi, yale waliokuwa yastahziuna, wakiyafanya istihzai, basi yaliwakuta. Kwa hiyo na hao waache wakufanya istihzai, wewe si wa mwanzo, watakuja kukutana nayo hayo wanayokufanya istihzai. Walakad istuhzia, kwa hakika walifanyiwa istihzai, birusulin, mitume wengi, min qablika, kabla yako. Fahaka, ikathibitika, billadhina, kwa wale ambao sakhiru, waliwafanyia istihzai, minhum, miongoni mwao, yakawathibitikia makanu bihi, yale waliokuwa mambo hayo yastahziuna, wakiyafanyia istihzai, basi yaliwatokea na waliyaona. Wala in sakhara bika, ikiwa wanakufanyia istihzai wewe, kaumuka, watu wako, falasta bid'an, wewe si kioja, si wa mwanzo kabisa. Falasta bid'an, wewe si kioja, fi dhalika, katika hilo kufanya istihzai, wala hushangaliwi. Ingekuwa kwamba halijafanyika hilo, basi kuwewe kufanya istihzai ingekuwa ni kioja, watu wengeshangaa, lakini halishangazi hilo. Laista bid'an, wewe si kioja, si wa mwanzo, fi dhalika, katika hilo. Fakad istuhzia birusulin, kwa hakika walishafanyiwa istihzai mitume wengi tu, min qablika, kabla yako, ayuha rasulu, wewe mtume. Lakini fa ahata bilkuffar, yakawazunguruka makafiri, alladhina kanu, yale waliokuwa yaskhiruna minhum, wakiyafanyia istihzai aladhab, katika adhabu, alladhi, adhabu ambayo kanu yastahziuna bihi, ambayo walikuwa wakiifanyia istihzai fi dunia, duniani, indama takhawafahum rusuluhum bihi, pale walipohofishwa na mitume wao adhabu hiyo, walifanya istihzai, basi kiliwakuta. Wala in sakhara bika, ikiwa wanakufanyia istihzai na maskhara wewe, kaumuka, watu wako, falasta bid'an, wewe si bid'a, si kioja, si wa kwanza kwamba lazima ndo waanza wewe. Aa, huko nyuma weshapita mitume wamefanyiwa hivyo vitu. Lasta bid'an fi dhalika, wewe si wa kwanza katika hilo. Fakad istuhzia birusulin, kwa hakika walifanyiwa istihzai mitume min qablika, waliopita kabla yako, ayuha rasulu, wewe mtume. Lakini kilichotokea, fa ahata bilkufari, wakazungurukwa na makafiri hao, alladhina, na wale ambao kanu yaskhiruna minhum, waliokuwa wakifanya istihzai miongoni mwao, ili wazunguruka aladhabu, adhabu, alladhi, adhabu ambayo kanu yastahziuna bihi, walikuwa wakiifanyia istihzai fi dunia, duniani, indama takhawafahum, pale walipokuwa wakihofishwa rusuluhum bihi, na mitume yao na adhabu hiyo walifanya istihzai, basi walikuja kukuta kitu kimewatokea. Kul, hebu waambie, waulize, Man yaklaukum, nani ataweza kukukingeni na kukunusuruni? Man yaklaukum, nani ataweza kukukingeni? Billaili, wakati wa usiku, wanahari, na hata iwe mchana, min arrahman, atakukingeni kutokana na adhabu ya Allah mwingi wa rehema. Nani? Hizo sanamu zenu zitakuwa zitakukingeni Allah atakapoleta adhabu yake, iwe mchana iwe usiku, nani atakukingeni na adhabu hizo? Kul, waulize Muhammad, man yaklaukum, ni nani atakaye kuhifadhini, atakaye kulindeni, billaili wan nahari, kwa usiku na mchana, minarrahmani, kutokana na mwingi wa rehema asikuadhibuni, nani atakuzuieni? Bal hum, bali wenyewe hao mnaowafanya nyie kwamba ni waungu, an dhikri rabbihim, bal hum, bali wao, an dhikri rabbihim, kutokana na ukumbusho wa Mola wao, mu'ridhuna, wanapuuza. Kul, waulize, man yaklaukum, nani atakulindeni au atakuzuieni, billaili wan-nahari, kwa usiku na mchana, minarrahmani, atakuzuieni au atakulindeni kutokana na mwingi wa rehema asikuadhibuni. Bal hum, lakini wao, an dhikri rabbihim, pamoja na mawaidha yote kutokana na dhikri rabbihim, na utajo na ukumbusho wa Mola wao, mu'ridhuna, wanapuuza. Kul ayuha rasul, sema ewe mtume, lihaulai almustajilina, waambie hawa wenye kuharakisha mambo, bila adhabi, wanaotaka adhabu ije haraka haraka waletewe. Waulize hivi, man yahfadhukum billaili, nani atakuhifadhini usiku wa nahari, na mchana, mimma yuridu bikum arrahmani, kutokana na kile atakachokitaka kwenu mwingi wa rehma, min inzali aladhabi, katika kuishusha adhabu, walhilaki bikum, na maangamizo kwenu, nani atazuia? Bal hum an dhikri mawaidhi rabbihim, bali wao kutokana na kukumbuka mawaidha ya Mola wao, wa hujajihi, na hoja zake, muridhuna, wanapuuza. La yatadabbaruna shay'an, hawazingatii chochote, minha, katika hiyo. Kwa nini? Jahlan wa safaha, kwa sababu ya ujinga na upumbavu walionao. Kul ayuha rasul, sema ewe mtume, lihaulai almustaajilina biladhabi, kuambia hawa wenye kuharakisha adhabu waletewe haraka, waulize hawa hivi, man yahfadhukum billaili, nani atakuhifadhini wakati wa usiku, wa nahari, na mchana, mimma yuridu bikum, kutokana na kile atakachokutakieni nyinyi Rahmani, mwingi wa rehma, min inzali aladhabi, kutokana na kukushushieni adhabu, walhilaki bikum, na maangamizo kwenu, nani atazuia? Bal hum, lakini wao, an dhikri mawaidhi, katika kukumbuka na kutaja mawaidha ya Mola wa rabbihim, ya Mola wao, wa hijajihi, na hoja zake, muridhuna, wanapuuza. La yatadabbaruna shay'an, hawazingatii chochote, minha, katika hizo. Kwa nini hawazingatii? Jahalan wa safaha, ni kwa sababu ya ujinga walionao na upumbavu waliokuwa umewapata, hasi hawakumbuki chochote. Am lahum aliha, au ndio wanawaabudiwa, wana waungu wengine ambao tamnauhum, watawazuia, watawakinga, watawahifadhi, min dunina, wasiokuwa sisi. La yastati'una nasra anfusihim, au waungu wenyewe hawawezi hata kujitetea wenyewe, watakuja kukukinga wewe? La yastati'una, hawana uwezo, nasra anfusihim, hata kujinusuru wenyewe. Kama sanamu imewekwa pale, basi haiwezi kuondoka kama haijenda kuondoshwa, haiwezi kujikinga, hata kujiinga nzi haviwezi. Ataweza kukusaidia wewe na kukutetea wewe? Wala hum minna yushabun, wala wao kutokana na sisi yushabuna, hawataokoka, hawatasalimika. Am lahum alihatun, au ndio wana waungu, tamnauhum, waungu hao watawahifadhi, watawakinga, min dunina, Watawakinga kutokana na sisi tusiwaadhibu. Hiyo ni imani potofu. La yastati'una, hao waungu ambao wanawategemea, la yastati'una, hawana uwezo, nasra anfusihim, hata kujinusuru wenyewe, kujitetea wenyewe hawawezi. Watamsaidia mwingine? Ikiwa hawezi kujitetea mwenyewe, hawezi kukutetea. Wala hum minna, wala wao kutokana na sisi, yushabuna, hawatasalimika na adhabu, hawataokoka. Am hal lahum aliha, au je hao wana waungu, tamnauhum, watawakinga, min adhabina, na adhabu yetu. La yastati'una, hawana uwezo, nasra anfusihim, wa kujinusuru hata wenyewe, bidaf'i dhurri, kwa kujikinga na madhara, anha, kutokana na madhara hayo, wala bijalbi naf'in laha, wala kujisogezea manufaa, hawana uwezo huo. Waman la yansur nafsahu, na yoyote ambaye hawezi kujitetea hata mwenyewe, fakaifa yansuru ghairahu, atamteteaje mwingine? Haiwezekani. Wala hum yujaruna, wala wao hawataokoka, min adhabina, na adhabu yetu. Am hal lahum aliha, au je hawa wana waungu wengine, tamnauhum, watawakinga na kuwahifadhi, min adhabina, kutokana na adhabu yetu. La yastati'una, waungu hao hawana uwezo, nasra anfusihim, hata kujinusuru wenyewe, kujitetea wenyewe hawawezi. Bidafi dharri anha, hawana uwezo, bidafi dharri, kujiondoshea dhara, anha, kutokana na wao, wala bijalbi naf'in laha, wala kujiosogezea manufaa hawana uwezo. Waman la yansuru nafsahu, na asiyeweza kuitetea nafsi yake, fakaifa yansuru ghairahu, atamteteaje mwingine? Ni kitu ambacho hakipo. Wala hum yujaruna min adhabina, wala wao hawataokoka na adhabu yetu, ipo inawasubiri. Lakini yote haya bal matta'na haulai, shida yote hii yanakufanyika haya ni kwa sababu mata'na haulai, tumewastarehesha hawa, tumewapa neema zetu. Kwa hiyo starehe, neema zinawafika watu, zinawapumbazisha, wakaona wao ndio kila kitu kiko sawa tu. Bal mata'na haulai, bali tumewastarehesha hawa kwa kuwapa neema zetu mbalimbali. Wa abaahum, na wazazi wao, wazee wao waliopita tumewastarehesha, hali ya kuwa wanakufuru, hakuna adhabu ijayo, mpaka waita mbona haiji, pia haiji kweli. Wanaona bado wanastarehe. Hatta tala alaihimul umru, mpaka ukarefuka muda kwamba eti tumeambiwa kuna kufufuliwa, eti kuna adhabu toka kuja huyo Muhammadi sallallahu alaihi wasallam anakuja kutuambia eti kuna kufa tena, adhabu iko karibu, kiama kipo karibu. Sio asema mimi nimetumwa na kiama kahataini, na ishapita miaka alfu sijui na mia moja na mia, alfu sijui na 440 na hakuna hata moja lililotokea. Basi wakaona kwamba hamna kitu, wanakula starehe zao. Bal matana haulai, bali tumewastarehesha hawa, lakini tumewastarehesha hawa wa abaahum, na wazazi wao, hatta tala alaihimul umru, mpaka ukarefuka kwao umri. Mtu kaishi umri mkubwa sana, hajaona adhabu anaahidiwa. Yeye anaona ana pesa, anachokitaka anakifanya. Allah anasema hivi, afala yarauna, hivi hawaoni hawa anna, kwamba sisi naatil ardha, tunaiendea ardhi au nchi. Naatil ardha, hawaoni ya kwamba tunaiendea nchi au kijiji. Kuendea kwenyewe manake tunapeleka mtu wetu pale mmoja, sawa? Hawaoni hilo. Kwa mfano Makkah al-Mukarrama, Allah anasema na'atil arda, tunaiendea. Kampeleka mtume wake mmoja peke yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itikadi ya Kiislamu, lakini nankusuha min atrafiha, nchi hiyo hawaoni huwa tunaipunguza nchani mwake. Leo kamvuta huyu, kesho kamvuta huyu, kesho kamvuta huyu, kesho kutwa kamvuta huyu, kesho kutwa huyu, mpaka linasimama jeshi wanabiuliwa. Hawaoni hilo? Tuko pamoja? Na ndio Uislamu ulivyo. Allah anasema hawaoni kwamba anna na'til ardha, sisi tunaiendea nchi, tunaiendea ardhi. Sio kwamba Allah ndio anakwenda pale, la, anakusa tunaiendea, maana tunapeleka mtu wetu, kiumbe wetu wa kutangaza yale tunayoyataka katika sheria zetu. Anafika pale watu wote hawana imani ya kile, imani ile hawana katika dini. Anaanza yeye toka anaonekanwa kioja, anaonekanwa bid'a, anaonekanwa mpya, aleta mambo ya ajabu, lakini nankusuha, tunapunguza. Anapata wa kwanza, anapata wa pili, anapata wa tatu, mpaka inakuwa sasa ile fikra inafanyaje? Inashinda kabisa. Wanafikia wakati wenye ile fikra yao potofu wanapata presha na sukari, sijui na TB, sijui na tenzi dume, kila kitu kinatokeza kwa kuona kwamba watu wao waliokuwa nao wapunguzwa punguzwa, kila siku wanapunguzwa. Wanafika pahala wanabakia wao. Sasa wakiona twamaliza, hawana spile ndio pale wanatumia nguvu za hoja, nguvu za nini? Hoja za nguvu. Nguvu za hoja. Wanatumia hoja za nguvu kutaka usitake uamini sasa vile wanavyotaka wao, kwa sababu wakitulia wanamaliza. Afala yarauna, hivi hawaoni anna na'til arda, kwamba sisi twaiendea ardhi, tunaiendea nchi, tunakiendea kijiji, tunakwenda pahala, nankusuha, tunakipunguza kile kijiji kwa wale wenye itikadi ile potofu, min atrafiha, kutokana na ncha ya kile kijiji tunapunguza punguza. Afahumul ghalibuna, swali Allah, je, watashinda unafikiri? Afahumul ghalibuna, hivi wao watashinda kweli? Jawabu ni kwamba hawawezi kushinda. Siku zote batili haishindi, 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 labda tu pasipatikane wa haki wenye kutetea haki. Lakini hata batili iwe imejaa katika mji, ardhi nzima iwe ina batili tupu, batili haishindi. Allah anasema tunapunguza tu, tunapunguza. Leo asilimu huyu, kesho anasilimu huyu, kesho anasilimu huyu, kesho huyu, kesho huyu, kesho huyu. Inafika wakati ile fikra ya Allah inafanyaje? Inashinda. Na ndivyo ilivyokuwa. Mtume sallama amelingania kidogo kidogo, kalingania siri siri, ajificha, sio maskhara. Kaanza kwa kujificha kwa sababu ni yeye peke yake mwenye ile imani. Lakini tu la kumsaidia Mtume sallam, la kufarajisha, ambalo alipewa neema, pengine wengine hatukupewa hiyo neema. Yeye alipopewa ile dawa, wa mwanzo kabisa akapunguzwa mkewe Mama Khadija radhiallahu anha, akawa ni wa mwanzo wa kuungana naye. Sasa shehe, ukipata nyumbani ukawa ungwa mkono kwenye dawa, shekhe, dawa lazima iende mbele, sio maskhara eh? Lakini nyumbani ukipigwa vita, do shekhe, hakuna dawa, tusidanganyane. Ndio kuna kile kisa kimoja, sijui kama ni cha kweli, mimi sijakiona kwenye vitabu, lakini husikia chatolewa. Nasikia kuna shekhe mmoja alikuwa atoa hutuba kali mpaka watu walia. Basi wanawake wakakaa siku hiyo, wanarudi msikitini Ijumaa, wakasifiana, ustadhi leo kapiga hutuba kali kweli kweli. Mke wake akaambia, ile hutuba hajatoa yeye, ninatoa mie. Kaambia aka wewe mtoa hutuba si hatumjui ustadhi bwana.
Nimetoa mimi, asema hujatoa wewe hutuba bwana. Kaambia subirini basi, kama mimi sitoi hutuba Ijumaa sitoi kweli inaokuja. Tuone. Shehe alipotoka pale akawa kulenda kufika nyumbani nkununa, tupo nongwa ukali, sijui hivi na hivi, yani shehe akawa hana raha. Shehe wewe tu, hebu njoo unisaidie hapa kazi bwana wewe. He, time zote mvitabu tu, sijui hivi na hivi tu, sijui na shehe kufika Ijumaa imefika hajajiandaa, kaenda kuhutubu, katoa hutuba utumbo kweli kweli. Waliporudi awauliza, vipi hutuba leo? Bia, leo shehe sijui kafanya nini, hakuna hutuba. Kama si nilikwambieni mimi natoa hutuba leo sijataka. Sasa subirini Ijumaa inayokuja natoa hutuba nzuri bwana kabisa. Shehe aliposhuka tu Ijumaa ile anaanza kumsogezea vitabu. Kwani mume wangu wajua una hutuba wewe Ijumaa? Ushapitia lakini. Amsogezea vitabu, amkumbusha fanya hivi, fanya hivi. Shehe hutuba kali kweli kweli. Walisalimu Abdu akasema kweli wewe ndio unayetutolea hutuba. Sawa eh? Kwa hiyo na mimi hapa sisomeshi eh? Ehe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata faraja kwamba mtu wa mwanzo alimpata mkewe Mama Khadija radhiallahu anha, basi akapata sapota nzuri. Alikwenda dawa ikenda, watu wakaanza kuamini ile dawa, wakaamini kwa siri kwa siri kwa siri, mpaka sasa ilifika wakati ndio afhamul ghalibun wanakuja kuingia wale wanaume washoka, wanauliza kina Omar radhiallahu anhu, auliza, kwani wewe si mtume wa kweli? Ambia mimi mtume wa kweli. Hichi tunachokilingania vipi? Si haki? Ah, ni haki. Sisi ndio wenye haki au hawa ndio wenye haki? Ah, sisi ndio wenye haki, hawa wako kwenye nini? Batili. Kaambia hakuna kuficha. Peleka. Peleka hewani. Kitakachotokea masuala ya ulinzi niachieni mwenyewe. Yeye ni fani yake ulinzi. Wenyewe walishangaa, wanakuta vitu vinatolewa wapi? Nje. Kwa hiyo kila siku nankusuha min atrafiha afahumul ghalibun, labda watu wasifanye kazi. Wakiwa watakuwa hawafanyi kazi, hakuna kushinda wala hakuna atakayepungua. Watapunguzwa wao kila siku, wataritadishwa. Wakiwa wenye haki hawafanyi kazi, maana isije ikachukuliwa dhana hii kwamba Allah apunguza yeye mwenyewe. Allah anapunguza kwa kupitia sisi. Tukifanya kazi vile alivyotutaka Allah tufanye na taratibu tukazipitia vile zitakiwavyo kama alivyopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania, basi tutakuwa na hili swali la kuwauliza wale wenye dhulma, afahumul ghalibuna, hivi watashinda? Jawabu ni kwamba hawashindi. Ni swali bimaana al-inkar, ni swali ambalo limekuja kama ni kuuliza, lakini kwa maana ya kukataa. Unaweza ukauliza kitu kumbe wakataa. Hata Kiswahili hiyo ipo. Unakwenda sehemu unakuta vitoto vidogo, wewe ndiyo mkubwa, una nguvu kuliko wao mara 50. Unawauliza, kuna wakunipiga mie hapa? Si maana yake kwamba ujibiwe hey, yupo. Unakusudia kwamba hapa hakuna wakunipiga, ndo maana yake. Kwa na swali hili limekuja kwa maana ya swali, lakini lengo ni kukanusha, kwa maana hawawezi wakashinda hata siku moja. Kila siku watapungua, kila siku watapungua, kila siku watapungua. Itafikia siku wakubali tu. Na ndiyo maana makafiri katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakuta katika kila makafiri au kila nchi ambayo ilikuwa ina makafiri, basi nyingi zao zilifika pahala walikwenda kuomba suluhu wenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tayari wanajua kwamba huyu jamaa vipi, Hatumuwezi, kwetu ni hatari. Wanaomba suluhu wenye wao, kwa sababu kazi ilikuwa Mtume salama afanya na wale aliokuwa nao masahaba walikuwa wafanya kazi vile inavyotakiwa. Basi shekhe, walikwenda mwendo wa spidi, mwendo wa kasi. Miaka 23 Uislamu ushaenea kila sehemu, imebakia sehemu chache tu. Mwendo wa spidi huo, miaka 13 kule Maka, miaka 10 wapi? Madina. Mpaka Allah anasahihisha ile dawa, anasema alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu, mimi nimeridhika. Allah tayari anaridhika na Uislamu ambao Mtume salama akaufikisha, asema nimeufikisha. Na yeye mwenyewe anawauliza masahaba zake, hal ballaghtum, jamani vipi, nimefikisha ujumbe? Wenyewe wanakiri, wanasema umefikisha Rasulullah. Ananyanyua kidole juu mbinguni, anasema Allahumma shahad, Mola wangu washuhudie, wanakiri kwamba mimi nimemaliza kazi. Sasa wenyewe wakidilei, shauri yao wenyewe. Mimi na wewe hatufanyi kazi, ndio maana. Kwa hiyo afahumul ghalibuna itakuwa kwetu, yarudi kwetu, sisi ndio tutashinda, maanake hatuwezi kushinda. Tutashindwa kila siku na tutaritadishwa kila siku. Watatolewa Waislamu waingie kwenye ukafiri, wakiwa wengine wanajijua, wengine wakiwa hawajijui. Bal mata'na haulai, lakini ni kustareheshwa tu hawa, ushastareheshwa na kwa hujitambui. Wa abaahum, na wazazi wao, hatta tala alaihim alumru, mpaka ukawarefukia umri kwamba hawajaadhibiwa, hawajaona adhabu yoyote katika walioambiwa. Afala yarauna, sawa adhabu hamjaona, lakini afala yarauna, hivi hawaoni anna, kwamba sisi naatil ardha, tunaiendea ardhi, tunaiendea nchi, tunaiendea kijiji, nankusuha, tunafanya kazi ya dawa, tunapunguza kwenye kile kijiji, min atrafiha, nchani mwake. Leo katoka huyu kaingia kwenye imani hii, leo katoka huyu. Afahumul ghalibuna, hivi wao watashinda? Wanafikiria hawezi kushinda. Bal matana haula alkufar, bali tumewastarehesha makafiri hawa, wa matana abaahum, na tumewastarehesha pia wazazi wao, bima basatna, kwa kile tulichowakunjulia, alaihim, juu yao, min ni'amina, katika neema zetu, istidrajan lahum, na tumewapa neema hizo kwa kuwapururia wao, hata tawala bihim, mpaka ukawarefukia wao zamanu, muda, fakhtaru, wakaghururika, bidhalika, kwa huko kupururiwa kwao, wa aqamu ala kufrihim, wakaendelea kusimama kwenye kufuru zao. Afala yara haula, hivi hawaoni hawa almukhtaruna, hawa walioghururika, bini'amina, kwa neema zetu, almustaajiluna biadhabina, wanaoharakisha adhabu yetu, hawaoni kwamba anna naati al-ardha, kwamba sisi tunaiendea ardhi, nankusuha min jawanibiha, tunapunguza mle watu katika pembe zake ardhi, bikaharina, kwa nguvu zetu, liahaliha, kuwapunguza wale ahali wake, watu wake, wa ghalabtana lahum, na tukawa sisi ni wenye kuwashinda wao. Fayatabiru bidhalika, hivyo hawaoni wakaweza kuzingatia kwa hilo, hata la yakau bihim, ili wasije kuingia kwao mawaka, au yasije wafika wao mawaka bighairihim, kile kilichowakuta wengineo. Falaisa haulai alghalibina, asema hawakuwa hawa walioshindwa. Falaisa haulai, yani hawakuwa hawa Waislamu ghalibina, hawakuwa wenye kushindwa. Bal hum falaisa haulai ghalibina, hapana, hawakuwa hawa wao kwamba ndio wameshindwa, la, bal hum maghlubuna, bali wao ndio walioshindwa. Tana haulai alkufar, lakini tumewastarehesha makafiri hawa, wamatana abaahum, na tukawastarehesha wazazi wao, bima basatna alaihim, Kwa yale tuliyowakunjulia juu yao, min ni'amina, katika neema zetu, na tumewapa neema hizo istidrajan lahum, kwa ajili ya kuwapururia tu, hatta tawala bihim, mpaka ikarefuka kwao zamanu, muda, fakhtaru bidhalika, wakaghururika kwa sababu ya kupururiwa huko. Wa akamu ala kufrihim, wakasimama bado kwenye kufuru zao. Afala yara haulai, hivi hawaoni hawa almukhtaruna, walioghururika, bini'amina, kwa neema zetu, almustajiluna biadhabina, wenye kuharakisha adhabu yetu, hawaoni kwamba anna naatil ardha, kwamba sisi ndiyo twaiendea ardhi, nankusuha, tunapunguza kwenye ardhi hiyo, min jawanibiha, pembezoni mwake, bikaharina, kwa nguvu zetu, liahaliha, kwa kuwalazimisha wale watu wa mji huo, wa ghalabatana, na kushinda kwetu, lahum, tunavyowashinda wao, hawaoni kwamba tawashinda kila siku. Fayatabiru bidhalika, wakaweza kuzingatia kwa hilo, hata la yakau bihim, ili yasije kuwafika wao, ma wakaa bighairihim, yale yaliyowafika wengineo. Falaisa haulai ghalibin, hawa sio wenye kushindwa bwana, bal hum maghlubuna, bali wao makafiri ndio wenye kushindwa. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa bayanu kufrin, aya zimekuja kutubainishia na kuweka wazi kufuru man yastahzi'u birrasuli, kwa yoyote atakayemfanyia istihzai mtume, manake anakufuru. Ndio pale aliposema walaqad istuhziya birusuli fahaka bihim, ikawathibitikia. Kwa hiyo hii inaonyesha kufuru man yastahzi'u birrasuli, kwamba kuna kufuru kwa yoyote mwenye kumfanyia istihzai mtume, haijalishi sawaan bilqauli, istihza hiyo awe aifanya kwa kutumia maneno au alfi'li au kitendo au ishara au hata kwa ishara, madhal wafanya istihzai kumfanyia mtume, we ni kafiri. Lakini pili, min tabi'i al-insan, miongoni mwa tabia ya mwanadamu alistijali, ni kupenda pupa, kuharakisha mambo. Wakati wal anatu subra, uvumilivu, khalqun fadil, khuluqun fadil, ni tabia bora sana. Min tabi'i linsani, miongoni mwa tabia za mwanadamu alistijali ni kupenda pupa, kuharakisha, si kitu kizuri. Wal anatu subra, uvumilivu, khuluqun fadil, ndiyo tabia bora. Usipende mpupa pupa, kuwa na tabia ya uvumilivu na subra. Lakini tatu, la yakhfadhu min adhabi llahi illa Allah, hakuna anayeweza kuhifadhi au kumlinda mtu na adhabu ya Allah ila Allah mwenyewe. Allah akiamua kuadhibu, hakuna anayeweza kuhifadhi adhabu hiyo, mtu akalindwa na adhabu hiyo, ila Allah mwenyewe ndio anaweza kuhifadhi wewe na adhabu yake. La yakhfadhu min adhabi llahi au la yuhfadhu, hatohifadhika min adhabi llahi, hatolindwa na adhabu ya Allah illa Allah, ila Allah mwenyewe ndio akuhifadhi. Na mwisho kabisa, maalul batil azawal, mwisho wa batili ni kuondoka tu. Batili vyovyote inavyokuwa, mwisho wake azawali ni kuondoka, lakini kama watu watafanya kazi. Wa maalul haq, na mwisho wa haki albaqa, ni kubakia. Hata ikifunikwa funikwa, ifichwe fichwe, iekewe mizigo sana isije juu, itabakia tu. Maalul batil, mwisho wa batili au marejeo ya batili, azawali ni kuondoka. Wa maalul haqu albaqau, na mwisho au marejeo ya haki ni kubakia. Ndio ile alosema afala yarauna anna na'ti al-ardha nanqusu min atrafiha afahumul ghalibuna, hivi watashinda kweli? Wallahu a'lam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.